Ni Daron TZ ndani ya studio na ni segment nyingine tena, nyuma kamera iko Mbanga, na kama unavyojua wakati Dogo Rema anapeta kwenye mtandao wa kijamii anatamba sana, wewe ndo ulikuwa ndo uko mabegani. Sasa leo nikasema tuweze kuzungumza mawili matatu kwa sababu tushazungumza tukafunguka mengi sana, lakini nilikuwa nataka tugusie tu sasa hivi vipi muziki wako, mambo yanaendaje kwanza?
Bwana, cha kwanza mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza alonijalia pumzi mimi na yeye mpaka leo hii tumefikia tamati.
Okay. Umefikia tamati sio? Mwili wako sasa hivi naona kuna mabadiliko makubwa. Cheni, vitu vya thamani, ni connection hizi hizi tunazozijua sisi au kuna mengine?
Ni hizi hizi ambazo mnazijua nyinyi, hakuna connection nyingine. Hamna, ni hizi hizi tu.
Kweli?
Nashukuru Mungu, viongozi wangu au mabosi wangu wamekuwa ni watu wako ni blandi sana.
Anayekubrandi nani sasa? Ni Doto Magari au Isa?
Hapo kwa hapo mimi naweza nikasema wote, kwa sababu Doto Magari sometime anapokuwa yuko busy, labda ana show na Lema, labda ametoka Mbeya au ameenda Dodoma, Isa Magari, Isa Tambu, ndo anakuwa.
Sasa watu wanasema bana, oh, jamaa sasa hivi ameacha kuimba, ameingia kwenye udalali, maneno yamekuwa ni mengi sana, anasindikizia cha juu, anataka kupanda vya juu. Labda hawa unawaambiaje labda?
Mimi naambia katika maisha cha kwanza ni subra, alafu vile vile pia hata kama nadandia kwenye magari, kikubwa kinachoangaliwa ipatikane mkono kwenda kinywani tu.
Okay.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo watu wakiwa wanaongea nasema sasa hivi nimekuwa dalali hivi na hivi. Eti kama juzi kuna mtu amenipita pale, si unajua akaita, Daloni, unafagia. Sasa kufagia jamani, kwani
Nani alitumwa na nani aongee maneno kama hayo? Nani anawatuma wafanye kazi hii?
hata sijui, mimi nilikuwa nafagia tu ofisini pale. Si unajua asubuhi ishafikia asubuhi, na si kama pale ukiangalia ile ni ofisi kubwa ya magari, watu wanatoka huko, watu wanatoka mbali kwa ajili ya kufuata bidhaa pale. Alafu unakuta nilikuwa nafagia asubuhi, mtu anapita, Daloni anafagia. Yani kama mtu anashangaa, yani kufagia ni kitu cha ajabu sana, wakati mimi ni binadamu tu kama binadamu mwingine.
Okay. Nini kinaendelea kati yako na Dogo Rema sasa hivi?
Mimi na Dogo Rema, mzee mwenyewe kwanza, mzee mwenyewe Doto aliniambia nimwache Dogo Rema and then mimi nitafuata. Nimwache Dogo Rema kwanza kidogo atembee, alafu and then nitafuata.
Sasa upepo wa Dogo Rema ni kama umekwisha. Naona comment kama hizo. Wewe unazungumziaje swala hilo?
Ukimya mwingi una mambo mengi makubwa.
Kama yapi?
Ukimwona Kobe kainama ujue anatunga sheria.
Sasa wakati huu sasa Dogo Rema yuko mute, si ndo wakati wako sasa? Si Doto alikuahidi?
Ameniahidi
Bana, naona sasa hivi ameacha sasa kusimamia wasanii, anaigiza sasa. Nikamuuliza una manage vipi masuala ya kusimamia wasanii na kuigiza, ni mambo yanakuwa vipi hapo? Kazungumza mpaka na Isa jana.
swala la kuigiza nahisi kile pia ni kipaji chake ambacho Mwenyezi Mungu pia akamjalia, sijui umeelewa. Lakini sisi upande wetu wa kutubrand upo kama kawaida. Mimi niliambia kwanza nimwache Dogo Rema asogee, and then na mimi pia nitasogea.
Okay. Wewe ukiangalia kati yako na Dogo Rema, nani ni mkali zaidi kwa upande wako?
Mimi sijapewa ya time ya kutosha.
Hebu itumie ya time ambayo umepewa leo na Bongo5 hapa kuonesha Tanzania kwamba wewe ni mkali zaidi.
Mapenzi unayonipa sijawahi kupewa, na raha unazonipa mwenzako nimenogewa. O mapenzi nishazama mazima na kutoka siwezi, na nishazama kwa kina, uwendo wangu mupenzi aliyenipa karima, tuzidi kulilinda penzi lisivunjike daima.
Bwana we.
E bwana, ni hatari sana. Yaani umoto usije ukaomba jibu la naniliu likafunguliwa. Yaani wasije wakaomba kabisa.
Kwa hiyo bado Dogo Rema akisikia vina hivi huwa anasemaje kwa upande wake?
Dogo Rema akisikia kwa hizi vina, asijui yeye kwa upande wake huko alipo. Sijajua huko alipo.
Moja ya kitu ambacho kimenigusa mimi the way ambavyo ulikuwa unaelezea story ya maisha yako kwamba ulishapitia magumu, kumuuguza mzazi wako. Kwanza pole sana katika hilo. Pole sana.
Bwana asante sana. Kwanza bro, mimi nataka niongee kidogo Tanzania pengine da, yani hapo ulipokuja naona sasa, naona kama ndo umenigusa. Sijui umenielewa. Cha kwanza, Watanzania wengi amekuwa hayo maswali mengi nikiwa wanaojiwa sana na vyombo vya habari, si unajua kuhusu hilo swala.
Mimi marehemu babangu amefariki mwezi wa pili tarehe 23, siku ya mechi ya Yanga na Mashujaa mwaka huu. Mwili wa marehemu babangu ulizuiliwa Muhimbili kwa deni la 1,700,000, kwa sababu mimi marehemu babangu alikaa ICU siku 3. Sijui umeelewa? Tulipambana sana kuhangaika kuhakikisha tunauchukua mwili, ila da Muhimbili hawachekeshi kaka. Muhimbili hawachekeshi hata kidogo. Ukiwa unadaiwa 2,300,000 au milioni 2 utalipa hiyo hiyo. Sijui umeelewa? Sisi ni watoto wa Kiislamu. Ukiangalia kama mimi ni mtoto wa Kiislamu vile vile, au sio? Mtu anapofariki, mimi ninavyojua mimi, mtu anapofariki inabidi azikwe. Sijui umeelewa? Lakini mimi mwili wa marehemu babangu umekaa siku 3 Muhimbili. Tulikuwa tunahangaikia hela. Ukiangalia sisi tunatokea familia maskini sana. Sijui umeelewa? Mimi babangu alikuwa anafanya kazi na Chief God nani na Saidi Lugumi.
Hebu rudi hapo.
Marehemu babangu alikuwa ni mfanyakazi wa Saidi Lugumi.
Said Lugumi.
Amemuendesha sana mzee wa Saidi Lugumi.
Yaani amemwendesha kivipi yani?
Yaani alikuwa anamuendesha kama bosi wake, na kuna wakati mwingine alikuwa anamtuma na hizi S2K, hizi S2K mikoani kwa masuala ya fingerprint ya. Mimi babangu ametembea hii Tanzania nzima, nchi na vijiji, yani sijui nikwambia nchi nzima, kata na vijiji, marehemu babangu ametembea. Alikuwa ni mfanyakazi wa Saidi Lugumi, na hata nyinyi siku mkipata ya time mmuulize. Ila mwili, ninachosikitika, mwili wa baba yangu umezuiliwa siku 3. Marehemu babangu yuko Muhimbili mpaka siku ya 3. Mtoto wa Kiislamu anapokufa inabidi azikwe, lakini mwili umezuiliwa siku 3. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba sana sana kwa Saidi Lugumi, support yake, ajue mtoto wa Selemani Haji Saidi nipo, na marehemu babangu ameniachia wadogo zangu wawili, mimi ndo tegemezi lao. Kwa hiyo nilichokuwa namuomba mzee wangu Saidi Lugumi sio pesa, sijui umeelewa, anisapoti kupitia kipaji changu. Mimi nina kipaji, nina uwezo mkubwa na niko muda mrefu sana kwa Doto Magari pale. Pia nilikuwa naomba sana support yake sana, kutokana wewe mzee wangu Saidi Lugumi, wewe ndo kama baba yangu niloachiliwa. Mimi baba yangu anaitwa Selemani Haji Saidi. Yaani wewe upande wewe mwingine ni baba yangu, upande mwingine ni babu yangu. Kwa hiyo nilichokuwa naomba uniangalie. Yaani uchukulie kama mimi ndio umeachiliwa vile na wadogo zangu. Kwa hiyo ninachoomba sana sana support yako.
Okay, mimi nilikuwa nataka kujua kitu kimoja tu au vitu viwili vikubwa. Wewe Said Lugumi anakujua?
Of course mimi Saidi Lugumi anijui.
Okay. Sasa tutawaaminisha vipi Watanzania kwamba baba yako alikuwa anafanya kazi na Said Lugumi?
Anijui. Ye mwenyewe si Muislamu, anaitwa Saidi Lugumi yule, yeye ni Muislamu vile vile. Kwa hiyo na imani hata nyinyi mkimfuata
Okay, so wakati baba yako anafikwa na umauti, kwa sababu ni jambo zito hili, alikuwa ameshaanza kufanya kazi kwa Lugumi, alikuwa anafanya kazi kwa Lugumi?
alikuwa ameshaacha. Kwa sababu gani? Kutokana na mimi babangu, marehemu babangu, mimi nilikuwa nakaa Kurasini Shimo la Udongo. Marehemu babangu alikuwa ameachiliwa kibanda kule. Kwa hiyo ikabidi ile bomoa bomoa ilivyopita kidogo apate hela pale. Baada ya kupata hela tukabomolewa, ndo tukahama maeneo yale, sijui umeelewa. Kwa hiyo mzee wangu aliacha kazi kutokana na kuna hela pia kidogo alikuwa ameipata, sijui umeelewa.
Hela za kulipwa ile kwamba unahamishwa za bomoa bomoa.
Hela za bomoa bomoa zile.
Kwa hela za bomoa bomoa mzee akazichukua.
Alitumia mzee wangu, yani kusema kweli mzee hela alikuwa amezitumia zile hela, kazitumia ovyo, zimekwenda. Unajua mzee wangu mimi nilifikia hatua na vimba kichwa na miguu, yani nilikuwa nikimuona hivi nalia, yani nalia kweli kweli. Kwa hiyo kokote mzee wangu Saidi Lugumi, ujue mimi mtoto wa marehemu Selemani Haji Saidi nipo, nahitaji sana msaada wako. Mimi nipo kwa Doto Magari pale, ukija kwa Isatambu ndipo nilipo. Basi kama umeshindwa kuja wewe, tuma hata vijana wako mzee wangu
Vijana wa Lugumi watumwe. Okay, mimi nataka kufahamu kitu kimoja, ni kwamba unahitaji Lugumi ya kusapoti kwenye nini? Kwenye sanaa unaoifanya au kwenye upande gani?
kwenye engo yangu ya mziki, yani kutokana na yani nina uwezo mkubwa, alafu vile vile nilikuwa na ndoto nifike mbali, kutokana pia ukiangalia hata familia yangu inanitegemea, sijui umenielewa, inanitegemea vile vile, na ndio maana nilikuwa naomba omba sana support kwake. Kwa hiyo kama hata kama atakuwa Saidi Lugumi atakuwa yuko mbali, naamini pia kuna kijana wake Kiongozi wa chama na serikali, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, Chief Goodlove, kokote ulipo my brother, kokote ulipo, I need your support. Nahitaji sana support yako.
Unahitaji support ya Chief Goodlove.
Chief Goodlove, kiongozi wa chama na serikali, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Okay, kwa sawa. Chief Goodlove sasa hivi kuna msanii ambaye anamsimamia, anaitwa Pipi Jojo.
Namfahamu Pipi Jojo, Pipi Jojo.
Wewe unamzungumzaje Pipi Jojo?
Ni msichana mzuri, vile vile ni msichana pia anaimba vizuri na ana sauti nzuri. Kwa hiyo vile vile nilikuwa pia naendelea asichoke pia kumsupport. Yani ni msichana ambaye anaonekana akipewa nafasi zaidi atakuja kufanya makubwa zaidi, yani kwa mimi ninavyomuona.
Okay. Unafikiri kwa maneno wanazungumza hapa kina Doto Magari wakiyaona na kina Isa, unafikiri nafasi waliokupa wataendelea kukupa zaidi? Kwa sababu inaonekana kama huwaamini katika kukusaidia pia, au imekaa vipi kwa upande wako?
Nawaamini vile vile na mzee alishaniambia hata kama atatokea mtu yoyote, yani hakuna ubaya, ila tu shida anapokuja ajue tu uongozi kama kuna mtu fulani amehitajika na mtu fulani, sema zitoke kama baraka kutokana na unajua sisi tunalelewa hapo, nakula chakula pale kwa Issa Tambuu, sijui umeelewa, napewa nauli pale pale kila siku 10,000, nimekosa 10,000 shilingi 5,000, yani hiyo ni posho ya kila siku. Kwa hilo simchumii zambi kokote alipo.
Kwa anayekupa pesa ni Isa ama ni Doto Magari?
Ananipa pesa, ananipa posho ya siku ni Issa Tambuu.
Posho ya siku. Kwa Doto Magari hakupi hata 100.
Sio kama anipi hata 100. Doto Magari of course yeye alishaniambia bwana, utakapokuwa na shida ya namna gani nenda kwa Issa Tambuu atakusaidia.
Ila yeye amejivua hapo.
Issa Tambuu hawezi kusaidia kakaangu kama Doto Magari hajakupitisha. Inamaanisha kama Doto Magari amekupitisha ndipo Issa Tambuu pia anaweza akakushikilia.
Issa Tambuu.
Issa Tambuu Motors. Yule jamaa yani ni mtu ambaye amebarikiwa, yani ni mtu ambaye anapendwa sana yani.
Okay, tuachane na hayo. Huamini katika kaka zako ambao wamekutangulia kama wasanii wanaofanya vizuri, labda pengine wanaweza wakasupport muziki wako?
Wasanii wako wengi ikiwemo Ommy Dimpoz ni mtu ambaye mpaka nimemchora ndani ya mwili wangu. Unajua mimi kwenye paji langu hapa nikikunyanyua na picha yake kabisa Ommy Dimpoz.
Umemchora wapi? Umemchora Ommy Dimpoz? Ommy Dimpoz.
Huyu huyu Ommy Dimpoz na nishai kukutanishwa naye mara moja pale Salamanda Tower pale kwa Tajiri Garibu.
Aliyekutesha naye nani?
Alinikutanisha naye ni dereva wa Garibu anaitwa Abdalla.
Okay. Pale kwa Issa Tambuu.
Sio kwa Issa Tambuu, Salamanda Tower posta pale kwenye gorofa la gari.
Kwa hiyo unasema umechora tattoo ya Ommy Dimpoz pajani?
Nayo tattoo, na hata ukitaka nikuonyeshe ushahidi ipo hapa kwenye mguu.
Hapana, hapana. Iko sehemu gani kwanza? Kwenye mguu. Jamani tunakwenda kuonyeshwa tattoo ya Ommy Dimpoz kwenye mguu.
Sema hapa giza na mimi mweusi sasa vipi?
Kamera zinaona zinamulika, tutaona tu. Tattoo ya Ommy Dimpoz mguuni. Unaonekana unamkubali sana jamaa.
I'm appreciate my brother Ommy Dimpoz, Posco Pose.
Pause kwa pause.
Omari Nyembo.
Okay. So baada ya yeye kuona hii tattoo ambayo umechora kwenye mguu wako, akasema nini?
Aliniambia bwana mdogo wangu nitakusaidia kwa hivi tunaenda kwenye happy birthday. Alikuwa na happy birthday Tajiri Garibu alikuwa na happy birthday, ni ilikuwa Dodoma. Ilikuwa ni Dodoma. Kitu kama hiko.
Okay.
Garibu alikuwa na happy birthday, akaniambia mdogo wangu acha niende kwenye happy birthday, ila nikirudi huku nitakusaidia mdogo, nitakusaidia. Aliniambia aliniahidi nitakusaidia. Sema ndo ilikaja hapa Sekeseke, likaja Sekeseke nikaambiwa tena Ommy Dimpoz sijui kafukuzwa Salamanda. Basi kando sijaweza tena kuonana naye, lakini ni mtu ambaye aliniahidi pia kunisaidia.
Ommy Dimpoz alifukuzwa Salamanda.
Salamanda Tower.
Okay. Kafukuzwa kabisa.
Salamanda Tower amefukuzwa.
Pole sana. Okay, labda maneno yako ya machache kwa ambao wanakutazama hapa, lakini kwa mashabiki zako nini cha kuambia kwa kumalizia tu bwana?
Bwana, kwa mimi cha kuambia kwanza mashabiki zangu nawapenda sana na nawapenda sana vile vile. Kuna ngoma yangu mpya ipo kwenye digital platform inaitwa Siwezi. Yaani ukiingia Siwezi unaandika Dalo ni msanii anaitwa Siwezi, unakwenda kuenjoy mziki mzuri. Nawapenda sana sana na naombeni sana mashabiki zangu support. Nawapenda.
Asante sana.
Asante.